Toa ile bahasha ukiwa umekaa kwa dakika moja, nifanye ile zoezi. Umebeba dhabihu ambayo Bwana amekuambia. Toa hiyo bahasha tafadhali. Toa hiyo bahasha kwa jina la Yesu Kristo. Toa hiyo bahasha kwa jina la Yesu Kristo. Toa hiyo bahasha, tusipige kelele, msikate flow. Roho Mtakatifu anaweza fanya chochote. Usikate flow, usikate flow. Leo kila mtu ambaye anatoa bahasha ile, nataka kufungua nyota yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toa bahasha yako, toa bahasha yako, toa bahasha yako. Wale wameleta tu, wale haujaleta utaleta kesho, na kesho ndio siku ya mwisho. Usilete Jumapili wala Jumatatu. Kesho ndio siku ya mwisho ya kuleta bahasha. Kesho ndio siku ya mwisho, kwa hivyo usilete Jumapili wala Jumatatu. Wale ambao wanataka kusupport na wanajua hii kitu ni serious, sikiza Bwana akikwambia weka milioni, weka 50,000, weka ile kitu Bwana amekwambia, usiwe na haraka. Na kesho jioni ndio siku ya mwisho. Jumapili ukija naye sitachukua, kwa sababu Bwana aliniambia tumia siku mbili peke yake. Sasa Jumapili nikichukua nitakuwa nakudanganya, utakosa zile baraka. Baraka ziko leo na kesho. Mimi sina tamaa ya pesa, ningaliambia watu walete Jumapili na Jumatatu, lakini Bwana nilipomuomba alinionyesha siku mbili, kaniambia leo na kesho. Jumapili sipo na Jumatatu sitachukua bahasha tena. In Jesus mighty name. Inua juu bahasha yako kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu juu, inua tu juu, inua tu juu, inua tu juu, inua tu juu. Ninaomba tafadhali tuanze hapa, hapa hivi. Ilete hapa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Hapa hivi. Msikate flow hapa hivi. Kama kuna mtu anaweza worship, rafiki yangu worship kidogo if you can. Nyimbo yako moja worship, lete hapa mbele, uniwekee hapa. Lete tu hapa mbele, uweke hapa, uguse tu mkono wangu uende. Gusa tu. Kuna kitu zinavunjika, gusa tu, gusa tu, gusa uende, gusa, weka hapo, gusa ukiondoka, weka, gusa ukiondoka, weka, gusa.